Uingereza yasitisha safari za ndege za Irani huku washirika wake wakiongeza vikwazo. Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeiwekea Iran vikwazo vipya kwa kuipatia Urusi makombora ya balistiki kwa matumizi nchini Ukraine. Hatua hizo ni pamoja na vizuizi kwa shirika la ndege la Iran Air la kuruka hadi Uingereza na Ulaya na marufuku ya kusafiri na kusitishwa kwa mali kwa Wairani kadhaa wanaotuhumiwa kuwezesha msaada wa kijeshi kwa Urusi. Akiwa ziarani London, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Warusi wamepewa mafunzo na vikosi vya Irani kutumia makombora ya masafa mafupi ya balestiki na kwamba yanaweza kutumwa dhidi ya Waukraine ndani ya wiki chache. Irani imekanusha mara kwa mara kusambaza silaha hizo kwa Urusi. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari wa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy siku ya Jumanne, Blinken alisisitiza kwamba rais wa Urusi anategemea zaidi uungwaji mkono katika Irani na Korea Kaskazini kusaidia kuendesha vita vyake vya uchokozi dhidi ya Ukraine kinyume na usalama wa Umoja wa Mataifa. Alisema hivi karibuni Marekani ilishiriki taarifa za kijasusi na washirika wake zikionyesha kwamba makumi ya wanajeshi wamefukuzwa nchini Irani kutumia mfumo wa makombora wa balestiki wa Fath 360 ambao una upeo wa maili 75, kilomita 120. Lammy alisema hatua hiyo ni ongezeko kubwa la hatari. Endelea kwa karibu na Kasomo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.